Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Kisii unaonekana kupata mwamko mpya.
Naamini baada ya wakulima kupata mafunzo kabambe kutoka kwenye mpango wa kukuza biashara ya ng'ombe wa maziwa.
Crispin Otieno na taarifa hiyo kutoka Kisii.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kutoka kaunti ya Kisii wamefurika uwanja huu kwa minajili ya kupata mafunzo kuhusu ufugaji wa ng'ombe.
Program has been able to achieve its objective by improving the level of income of the rural households through the increase in milk production from one cow per day, the improvement of the dairy breeds, where the production has moved from 5 liters per cow per day to 12 liters per cow per day.
Mradi huu ulianza na wafugaji 40 katika eneo la Kisii, kwa sasa wakiwa wanashirikiana na zaidi ya wakulima 200.
Project was working previously with only 47 dairy groups, but as the project is now coming to an end, it is now working with 247 dairy groups.
Wafugaji hapa wakielezea umuhimu wa ukulima huu kwani maisha yao yameimarika maradufu.
Ufugaji umenisaidia kwa sababu nimeshasomesha watoto yangu wengine wa hata saa hii mimi iko na kijana moja nimemaliza mambo ya veterinary.
Miaka ya nyuma kitambo tulianza na ng'ombe moja. Kutokana na hiyo ng'ombe moja tulishalisha, tuka upgrade mpaka leo hii tuko na ng'ombe 13, wanane wa kukamuliwa na ndama wanne.
Vijana nao kwa sasa wameivalia njuga ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika eneo hili. Kingoina Ayako amefanya kozi ya uhandisi, ila kwa sasa ameingilia swala hili la ukulima wa maziwa.
Mimi ni kijana ambaye nimejifunza mambo na automotive engineering by professional, but kwa saizi mambo ya ufugaji ng'ombe umenifanya sana mpaka huenda nikaacha hii kitu ambayo nilijifunzia, huenda nikaingia katika mambo ya hii kufuga ng'ombe ambayo ni kitu ya maana sana.
Licha ya ukulima huu kuwa na mapato si haba, changamoto za mara kwa mara hazikosi hapa.
Kwanza ni magonjwa, pili ni mbegu AI.
Wakulima wetu wamepata changamoto katika sehemu ya uzalishaji wa ng'ombe, hasa kwa kutumia njia za mpira, na tumeweza kuwaelekeza kwamba kuna sababu mbalimbali zinaweza fanya ng'ombe asiweze kushika mimba kwa wakati ufaao.
Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji maziwa nchini imeimarika, serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Kisii imeratibu mipango ya kuhakikisha kwamba wakulima mashinani wamepata mafunzo kabambe kutoka kwa maafisa waliofuzu kutoka idara husika. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.